Ya, tuko hapa na kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars. Habari yako kocha?
Nzuri, habari yako bwana?
Habari nzuri na mimi. Kochi, tunashukuru kwanza kwa muda wako, lakini tunakupa pongezi sana kwa matokeo ya mchezo wa jana na tuna furaha kubwa na tunawaombea muweze kufanya vizuri.
Naam.
Nini tutarajie nini kutoka kwenu katika mchezo unaofuata?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumefika salama safari yetu hapa na tumeanza mechi yetu ya kwanza jana na kwa bahati nzuri tumepata matokeo mazuri. Hilo ndio kusudio letu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba Tanzania na wapenda soka wote kwa jumla wategemee mazuri kutoka kwetu kwa sababu tumejipanga kufanya vizuri na naamini kabisa kwamba kwa juhudi ambao wasichana wamekuwa wakionyesha tuna nafasi ya kufanya vizuri.
Okay, umeonaje mapokezi mliyopata hapa South Africa tangu mnafika? Mmecheza mchezo wa kwanza, mmepata ushindi na mmejiandaaje na kwa mchezo unaofuata, ikizingatia mnacheza na Botswana ambao wametoka kumfunga Sudani Kusini bao 7-0?
Kwanza mapokezi ni mazuri. Cosafa amekuwa wakarimu kwetu mara kwa mara na hata mara hii pia hatuna shida yote ambayo hivyo hata mapokezi yao, lakini pia kwa mechi yetu inayokuja dhidi ya Botswana, cha kwanza ambacho tunachokiamini itakuwa mechi ngumu, lakini tumejiandaa kucheza kadiri ya mipango na uwezo wetu, tuweze kuona pale ambapo tutafikia, lakini hatutishiki na wao kushinda magoli 7, inategemea amefunga nani. Timu ambayo imefunga goli 7 wao, sisi last time tumefunga goli 9. Kwa hiyo this is a game. Kila mechi na approach yake, ni mechi nyingine hiyo, tutajipanga vizuri kuona kwamba Botswana ni wazuri na nini cha kufanya kwa ajili ya kubiti uzuri wao na sisi kushinda mchezo. Msafara mzima wa wachezaji wetu 22 ambao tumesafiri nao wote wamefanya mazoezi hapa asubuhi leo, kwamba hii inamaanisha kwamba hakuna mchezaji ambaye ana shida yoyote. Wako salama kabisa. Tumefanya mazoezi ya kwanza baada ya mchezo kwa maana kurusha mwili vizuri, na tutakuwa na session nyingine kesho kwa ajili ya kutengeneza game plan ya mechi yetu dhidi ya Botswana. Kwa hiyo vijana wetu wako vizuri na hakuna ambaye yote mwenye shida.
Kapteni wa timu ya wanawake ya taifa ya Tanzania Twiga Stars. Habari yako dada?
Safi.
Umeonaje maandalizi, mapokezi na jinsi mlivyofika hapa South Africa, umeonaje mazingira?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika hapa salama, lakini pia tunashukuru Watanzania wote ambao wapo South Africa, lakini pia tunamshukuru pia balozi kwa mapokezi makubwa ambayo alituonyesha tangia siku ya kwanza tunafika mpaka hivi sasa, tunashukuru hilo.
Hongereni kwa ushindi wa jana dhidi ya Zimbabwe. Game inayofuata mnacheza na Botswana. Botswana wameshinda goli 7 dhidi ya South Sudan. Nyinyi je, mmejiandaaje na mchezo huo?
Sisi tumejiandaa na imani sisi huwa tunajiandaa kwa mchezo wote uliokuwa mbele yetu. Na Botswana pia ni timu nzuri, sisi tunaheshimu kama wapinzani wetu, maana mara ya mwisho walitufunga goli 1-0, lakini sasa hivi tumejiandaa kwa timu yoyote inakuja mbele yetu, sisi tuko tayari. Yeah.
Okay, asante sana, shukrani. Okay, kila la heri.
Asante. Amina.
Okay.